Cedric Kaze, umetua hapa nchini lakini tumeona umewaletea jezi Yanga of Burundi zikiandikwa nyuma mabingwa mara 28. Tuambie hizi jezi ina maana gani kuwaletea hawa Yanga of Burundi jezi?
Nikizani ni mwendelezo wa utamaduni wenye timu yetu ya Young Africans inao. Ni kupanua urafiki na ushirikiano mzuri na mataifa mengine, na pia tulikuwa tunajuana na timu ya Yanga ya Burundi. Ni timu yenye tumeona mapenzi yayo kwenye klabu na uongozi wa Yanga kupitia kwa Rais Engineer Hersi Said akasema tuwafanyie tuwaletee jezi zenye zinaenea timu nzima, zenye zina kumbukumbu ya ligi kuu ya mwaka jana yenye Young Africans imebeba, ilikuwa ya mara 28, na yeo pia tuwajumuishe kwenye hiyo sherehe ya ubingwa wa mwaka jana.
Tunaona mwaka unakwisha ulikuwepo hapa, ulikuwa umeita majezi ukawa umeahidi kwamba mtaenda kufanya iwezekanavyo ili Yanga of Burundi waweze kujielekeza Tanzania. Hatua zinafikia wapi?
Nikizani tuko kwenye hatua za mwisho mwisho. Kitu chenye kinabaki ni kutafuta tu muda mwafaka kwa kusema watue kwenye ardhi ya Tanzania waje watembelee klabu ya Yanga, na sisi pia tuko tunajiandaa kwa kuwapokea.
Tumeona umecheza mechi ya kirafiki na Young of Burundi, lakini hatukujua timu yako ambayo umechezea ni timu ipi, ikitokea wapi?
Ni timu yenyewe ya warafiki, marafiki zangu wenye tulikuwa tunacheza nao mpira tokea zamani, makocha wenye tumeishi pamoja. Ni timu inaitwa Bagenzi FC. Ni timu yangu ilikuwa nacheza ndani tokea zamani, nikasema na yao niwajumuishe juu tushirikiane na Yanga ya Burundi.
Cedric Kaze yupo, tunaona bao umefunga bao lizuri sana. Tuseme kwamba watu ambao hawamfahamu Cedric Kaze kwenye mambo ya soka, ushambuliaji wake wa zamani, Cedric Kaze waambie ni nani?
Najitahidi, naona tuko miaka iko inaenda, lakini nikidhani ni furaha kubwa kucheza na marafiki na wajamaa, na pia kwa uzuri wa mwili wetu, wa health yetu, tunafanya mazoezi kidogo kwa kusema mwili ukue vizuri.
Cedric, ni bahati kubwa kuona tumekuona, hata Warundi walikuwa wanatuuliza. Tumeona tu ghafla Gaël anacheza pale Yanga, lakini baadaye Gaël anatoka. Tatizo lilikuwa nini?
Nikizani hiyo ni mambo ya klabu, hiyo sio mambo ya kuongelea hapa, lakini ni kawaida, ni vitu wenye kwenye mpira vinafika. Kwa hiyo tunaamini kama vitu vitaendeka vizuri.
Tetesi zilikuwa nyingi. Adel Amrouche anamtaka Cedric Kaze kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Hii habari ilikuwa ni kweli, tunaona kwenye majarida mbalimbali, lakini tulikuwa hatuna uhakika. Leo Cedric Kaze, hii habari ilikuwa ni kweli au ni uzushi?
Nikizani hapo mbele tutajua kweli, lakini nikizani leo tumekuja kwenye sherehe za Yanga of Burundi. Leo tumefurahi kukutana na rafiki zetu na wajamaa zetu wa Yanga, na pia tunaamini kama tumeshirikiana vizuri. Asante sana.
Mwami Njikile, nafikiri ni furaha kubwa sana kuweza kuwa na Cedric Kaze amewaletea zawadi ya timu yenu ya Yanga ambayo mnaipenda nyinyi ni Yanga of Burundi, ikiandikiwa mabingwa mara 28. Tuseme kwamba Yanga ndio mabingwa wa kihistoria Tanzania. Umepokelea vipi zawadi?
Ndiyo, mbele ya yote kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika kwa siku ya leo kukutana na warafiki zetu wa Yanga Africans ya Tanzania. Jambo la pili nafurahia na nashukuru zaidi president wa Yanga Africans ya Tanzania kwa jezi hizi ambayo ametutumia. Sio turu ya kwanza natumia jezi hii, ni turu ya pili. Isitoshe tunaongea naye muda kwa muda, na sisi kama ametutumia hii, sisi ni tawi la Yanga Africans ya Tanzania hapa Burundi, Bujumbura.
Ndio. Na amesema, ameongelea kwamba hatua zinafika mbali ili waweze kuja huku au nyinyi muweze kwenda Tanzania. Nyinyi mko mnafanya jitihada zipi ili muweze kujielekeza, muwatangulie kabisa muweze kujielekeza Dar es Salaam?
Ndio kama kawaida sisi ndio tunapasha kwenda na mwaliko huu tumeisha upata siku nyingi, waresha tuitisha, lakini inalomba kwanza tufanye organisation kusema twende pale, lakini tunajua uwezo tuko nayo, sababu hii Yanga of Burundi ni timu kubwa sana.
Usisahau kama ni timu ambayo ina encadre wa jeune joueur na wa joueur veteran. Kwa hiyo pesa tunazo, tuna kanti ni sisi tu tukimaliza kufanya organisation moja kwa moja tunajiandaa tunaenda.
Ushirikiano wenu wa nyinyi na Young Africans unaridhisha?
Unaridhisha sana sana tena sana, hadi wakati niko najiuliza upendo gani hii ambayo watu wa Yanga Africans, donc Yanga of Tanzania inaendelea kutuonesha. Yani kivyangu mimi naona kama wenda ni sisi ndio tunapendwa sana na Yanga Tanzania wenda kuliko zingine timu.
Tutegemee nini sasa?
Bo, mimi nitawaambia mutegemee kwanza, wakati tutaenda kule tutafanya machi ya mazoeano ya urafiki, na najua ya kwamba kule tunaweza tukawafunge na hata tuwafungi tunaweza tukaegalize, lakini sisi kufunga kule siwazii kama tutafunga hata kidogo.
Tukushukuru sana.
Tunashukuru sana nyinyi wa viongozi na nyinyi watangazaji.